Sana wakati ulikuwa unahoji watu ukipita sana sana ulikuwa unapita karibu na mimi kabisa, lakini sasa nilikuwa niko na power za macho. Nilikuwa sasa huko mimi nilikuwa niko nini malkia,
Ulikuwa?
nilikuwa malkia. Sasa mimi nilikuwa niko na power za macho. Sasa lakini sasa nilikuwa nashindwa, sijui nitakupataje.
Oh,
Ulikuwa ukipita mimi nasikia tu kutatizika.
ulikuwa uniangalie na mimi nikuangalie,
Mimi nikikuangalia naangalia kando.
Lakini
Lakini ilikuwa mission yangu ni kukuangusha tu.
kwa macho.
Si kwa macho, ni nageuza spirit.
Alafu
Nikigeuza roho, sasa hiyo spirit ya usherati ina nini inaingia.
One on one. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakumbuka kuna kipindi hapa nimekuwa nikisema mbona hao wachungaji wa branch pastors mara mwingine amezini, mara mwingine amefanya nini? Unakumbuka? Alafu ghafla nikawafungia, hakuna branch pastor wala gospel cleaner anaingia hapa, nikafunga. Mtu anakumbuka? Lakini watu walikuwa wanasema pastor amewafungia pastors wake kwa nini? Kwa nini hata nilikuwa target namba ngapi? Number 1. Alafu nikachukua watendakazi nikamwambia mimi ndio nakuwa kiongozi wa watendakazi. Na wakagua mimi, naomba na nyinyi mimi. Then I got hold of the church, nikawa nailea mimi mwenyewe. Sababu nilijua next anagonga huyu, anagonga huyu, anagonga huyu, ukitafuta huyu anagonga huyu, ukitafuta huyu wameharibu pale, ukitafuta confusion. Kitambo ujue unafikiria umekamata hapa, imeingia kwako sasa. So hapo I always turn wild, sababu kile kinanisaidia huwa sina rafiki. Hata ukiona nacheka na mtu si rafiki yangu. Mimi ni rafiki yangu mimi mwenyewe. Nani alikubatiza? Mimi.
Wewe ndio ulibatiza.
Haya, ehe.
Alafu sasa
Ukaingizwa kwa maji. Ukatoka ndani ya maji.
Sasa nikawa natatizika tu. Na hiyo siku uliponibatiza nilianguka kule.
Huko.
Nilianguka.
Tangu siku hiyo
Tangu hiyo siku hiyo, yani naimizika tu na nitoe tu testimony.
Haujawahi rudi baharini.
Sijawahi rudi.
Wewe si malkia tena.
Si malkia. Na kabla nini hapo hata kuna baadhi ya hapa watendakazi.
Umepita na wao.
Kuna wengine niliwakamata.
One on one. Ngoja nishauri mchungaji. Si kuna watumishi wa Mungu hapa? Kuna watumishi wa Mungu hapa? Kwa nini sasa muinui mkono? Kwani mmepita na wao jamii? Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Ikiwa huyu kijana wangu nimemuita aje kwa huduma, simtegemei, ananitegemea. Amen. Usije ukadhoofika mchungaji ukategemea mtendakazi. Ni mtendakazi akutegemee wewe, ainuke yeye. Usije ukaruhusu mwanafunzi akawa mwalimu. Sababu mimi ninapokulea na kulea, the moment you change, sijisifu, lakini hata utajuta. The moment you change, I change kuliko vile umechange. Naweza nikawa na mwanangu wa kiroho wa kike na kuongelesha, tunacheka space. Siku ile tu nitaona hiyo macho yako sio ile huwa nasalimia. Sura yangu inabadilika mpaka nakaa kama tumbili, hata afadhali tumbili afadhali.
Sababu kuna mtu anatoka Amerika anahitaji msaada, mwingine anatoka UK anahitaji msaada. Mimi nitakupenda na kupeleka wapi? Ni haribu mafuta kusaidia watu kwa ajili ya mtu. Wala si kwamba mimi ni mzuri, tunafundishana. Lakini kwa vile amefunguliwa, ninashukuru Mungu.
Na pastor kulikuwa na nini na pastor mwingine nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwake.
Nani?
Pastor. Lakini sikuwa najua kama ni pastor. Sasa nilipofika huko yule pastor sasa mimi sikuwa najua kama ni pastor. Lakini sasa akanionyesha nini video yake akawa anahubiri.
Akawa
Alikuwa anahubiri. Lakini sasa huyo pastor naye aligeuka pia kwangu. Hii kazi tu ya nyumbani, nilikuwa nikifanya kazi ya nyumbani. Sasa huyo pastor kuna nini bibi yake alikuwa amekufa. Halafu sasa akawa ameoa. Lakini sikuoa nini, alikuwa tu ni kama urafiki. Lakini sasa alikuwa huyo msichana alikuwa anakaa na nini na watoto wa huyo pastor. Sasa ilifika mahali hata mimi sikujua chenye ilifanyika. Maana walikuwa wako na biashara. Sasa huyu msichana alitoka kwa biashara yake, ilikuwa ni usiku, akakuja. Sasa alipofika akawa na nini, ananiitisha maji ya kukunywa, anasema roho inaenda mbio. Nilipompatia hiyo maji hakukunywa, lakini sasa akawa amelegea mwili wote. Sasa huyu bwana akawa yuko kwa biashara yake. Nikampigia simu nikamwambia njoo uangalie bibi yako kwa sababu yuko hali mbaya. Sasa nilipomwambia hivyo akasema achana na yeye huyo. Kumbe walikuwa wamekosana, mimi sijui. Achana na yeye huyo, yuko na mambo yake. Sasa mimi nikawa niko na ile hofu, nikasema sasa huyu mtu yuko hivi, si atakufa mimi nikiwa niko hapa. Ikabidi sasa niende kwa jirani. Nilipoenda kwa jirani kaenda kumuita aje amwangalie huyu nini bibi ya huyu bosi wangu. Huyo naye alipofika hapo, alipomshika hivi, mwili wote ulikuwa hauna nguvu, umelegea kabisa, mapovu inatoka.
Sasa ni wawili. Ni wawili sasa wamelegea hapa. Bibi ya pasta na huyu jirani.
Huyo bibi ya bosi wangu.
Okay.
Alikuwa amelegea. Sasa alipofika hapo akanini akamshika. Alipomshika mkono hivi, mkono yani ukawa hauna nguvu, umelegea. Sasa huyu bosi wangu hakufika haraka. Alituma nini mfanyikazi wake akakuja. Alipokuja mchukua, alikuja na pikipiki akamchukua yule msichana akampeleka hospitali. Alipofika huko akaambiwa kwamba sijui alikuwa amekunywa sumu. Lakini sasa alipokuja huyu bwana, yenye ilifanyika hata mimi sikuelewa.
Hata sisi hatujui.
Alinibadilikia tu ghafla. Sasa akawa anaanza kunishukuru.
Anakushukuru.
Ananishukuru na venye nimefanya. Sasa mimi nikashangaa. Alinishukuru kwa sababu alikuwa anasema yule angekufa huyo angepelekwa jela. Lakini sasa mimi akasema kwamba nilifanya vizuri kwenda kunini kuita huyo jirani. Sasa alipotoka huko kwa biashara yake akaenda kumwangalia huyo bibi yake. Lakini sasa mimi nikajua kwamba atakaa na bibi yake huyo msichana. Hakukaa na yeye, akarudi kwa nyumba.